Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Tukienda kuangalia katika FIFA ranking latest, hao jamaa na sisi wao wako juu. Is it?
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yeah, wao wako nafasi ya 82.
Nafasi ya 82. Kwa hiyo sio timu rahisi ambayo tunaweza tukachukulia poa kusema kwamba ndio sisi tuko juu yao katika msimamo na huenda tukaingia lele mama lele mama mkongo ya Doko Mwembe. Na wewe unawajua vizuri sana Benin.
Yeah, Benin ingekuwa ukanda huu wa SADC ingekuwa ni timu tishio sana. Unajua unavyosikia West Africa, hizi nchi kama Benin huwa zinamezwa sana. Equatorial Guinea, sijui wapi, huwa zinamezwa na majina makubwa ya Kameruni, Ivory Coast, wapi, huwa zinamezwa. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaziona ni timu ndogo au nchi ndogo, lakini kwa sababu ya comparisons against the giants, hilo ni kosa kubwa ambalo huwa tunafanya mara nyingi kwa sababu hatujawahi kusikia wachezaji wakubwa kutoka Benini au ni, lakini Benini amequalify mara 4 miaka ya karibuni kwenda AFCON.
Za kawaida.
Kwenda AFCON
Niambie Tanzania imequalify mara ngapi?
ni mara moja kwa miaka hivi karibuni.
Na amequalify katika format ile ya wakati ule ile ngumu sana.
Ile ngumu ile.
So you can imagine namna gani ambavyo Benini ni timu imara. Sasa wao huwa wanashindwa kule na wale wakubwa ambao nimewasema, lakini kwa Tanzania kama mimi ukiniuliza nitakwambia Taifa Stars is underdog kwa Benin. Yani it's underdog kwa Benin. Ila mtu akiliangalia ile kundi kwa majina, kwa sababu hawa wakina Bangala tunawajua, wakina Mputu hapa atasema Kongo, Tanzania, Benini, Madagascar.
Yes. Benin.
Lakini kiukweli katika ile kundi ni
Underdog ni Tanzania.
DRC, Benini, Madagascar, Tanzania. Kwa sababu Madagascar mwenyewe alikuwa yuko moto ingawa tumemzima hapa. It's a serious match kwa Taifa Stars. Kama akipata pointi 3 hapa alafu akaenda away marudiano Jumapili akapata pointi 1, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa Taifa Stars.
Sports Arena.